Hizi fedha zinapokuja zinapitia Wizara ya Fedha, zinakwenda Wizara ya Afya na TAMISEMI. Mwaka huu vile vile tumekuwa na nafasi ya kukubaliana na hawa wafadhili matumizi ya fedha ambazo wamezitoa kama mchango kwa serikali katika kutoa huduma za afya. Haya yanakwenda kuangalia vituo vya kutolea huduma kwa ajili ya kuboresha afya ya mama na mtoto, ikiwemo kuboresha miundombinu kwa ajili ya kusaidia wakina mama wanaopata uzazi pingamizi, lakini vile vile kutoa mchango katika huduma za chanjo, kwa sababu ni afua muhimu sana katika kuzuia maradhi katika jamii yetu. Kwa hiyo hii inapunguza vifo vya kina mama, inapunguza na vifo vya watoto chini ya miaka 5. Fedha hizi vile vile zinasaidia kujenga miundombinu katika maeneo ambayo yanakuwa yana utata kutokana na mahitaji halisi ya halmashauri katika maeneo husika. Pesa hii kwa muda mrefu tumejaribu kuambia wenzetu kila tunapokuwa na upungufu kuangalia vitu vinavyoweza kuwa na tija wakati ule ule. Kwa mfano, idadi kubwa ya watumishi katika sekta ya afya mnafahamu ina ukosefu mkubwa wa karibu asilimia 49. Kwa mwaka huu vile vile baadhi ya fedha hizi zitakwenda kufanya kazi katika maeneo hayo ya kuhakikisha kwamba tunapata wafanyakazi ambao watatusaidia kutekeleza majukumu yetu. Kwa mara ya kwanza mwaka huu serikali itakuwa inapeleka fedha moja kwa moja kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Sasa unapopeleka fedha kwenye vituo vya kutolea huduma ya afya, unahitaji mtu mwenye weledi na ujuzi namna ya kuangalia fedha zinapotumika bila kuvunja sheria, kanuni na taratibu za matumizi ya fedha za serikali. Kwa hiyo sehemu yake itasaidia kuhakikisha kwamba azma hii inafanikiwa, ili mwisho wa siku tusije tukafika mahali ambapo wanatuuliza pesa zimeenda wapi, tunabaki tunaangalia usoni. Sasa kwa mara ya kwanza tumepewa changamoto kwamba nchi hii ina wageni wakimbizi. Wakimbizi hawa wamekuwa wakisaidiwa na mashirika mbalimbali ya kimataifa kupitia kwa NGOs, asasi za kiraia. Sasa zinapokuwa zinapita kwenye asasi za kiraia, wale wanafanya kutokana na wanavyoona inafaa. Kwa hiyo balozi wa Denmark aliyekuwa anazungumza kwa niaba ya wadau wa maendeleo amesema wanaona kama inaweza ikawa ni natija zaidi kama pesa zitakuja kwa serikali. Na mimi nimekubaliana naye moja kwa moja kwamba kwanza wakimbizi hawaji kwa zile NGOs. Wakimbizi wanakuja kwa nchi ambayo ina serikali. Kwa hiyo kwa kuingia makubaliano na serikali namna ya kutoa huduma kwa wakimbizi, tutakuwa tunaweka mfumo endelevu utakaohakikisha kwamba wakimbizi wanapata vyote ambavyo wanavihitaji bila kuwa na mashaka yoyote yale. Na wakimbizi wanakaa katika maeneo ambayo serikali imewekeza katika kutoa huduma. Kwa kuwatenga kwamba wao mahitaji yao yapatikane kwa njia tofauti, tunabagua wakati wote ni wanadamu, mahitaji yao yanafanana. Na wamekubali kwamba wataliangalia, na sisi na watu wetu tutakuwa na nafasi ya kuliangalia hili kwa makini. Tuliwekea andiko litakalotusaidia sasa kukubaliana nao fedha zitakuja kwa ajili ya kazi gani ili ziweze kutumika kwa kazi ile. Mfano niliotoa pale wakati naongea ulikuwa ni mfano wa chanjo. Sisi tunaponunua chanjo kwa ajili ya mahitaji ya nchi yetu, tunaangalia tuna wananchi wangapi, tuna watoto kiasi gani, wakina mama wangapi tunategemea wapate ujauzito. Wanapoingia wakimbizi kutoka nchi zingine, unajua ni mzigo ambao tulikuwa hatuna. Kwa ina maana kwamba yale mahitaji ambayo labda yangesaidia sisi kukidhi mahitaji ya chanjo labda kwa miezi 6, wakishakuja watu 200,000, alafu katika wale kukawa na watu 50,000 mpaka 100,000 wanaohitaji chanjo, ina maana kwamba tutakuwa na upungufu wa idadi ile ile ya watu. Ndio maana tunahitaji sasa tuwe sehemu ya kuwahudumia ili mipango yetu iendane na mipango ya wanayoifadhili bila kuathiri utoaji wetu wa huduma za afya katika jamii yetu.
Cha msingi labda tu mkijue, hii hela tunayoipata yote hii hapa ni msaada, sio mkopo. Huu ni msaada. Hawa development partners wenzetu hawa huwa wanachangia kwenye huo mfuko. Kwa hiyo huu ni msaada wanaotoa, lakini ukiangalia pale wanakuambia mwaka wa fedha uliopita 2015/16 imepanda kwa kiasi cha asilimia 15 kwa mwaka wa fedha huu tulionao 17/18, ambapo ni dola milioni 99.99 kutoka dola milioni nafikiri 85. Kwa hiyo imepanda kwa kiwango cha asilimia 15. Kwa hiyo unaweza ukajua namna ambavyo wanaangalia juhudi za serikali na kuamua kuisaidia serikali. Msaada. Hicho kwa kifupi ndio naweza nikasema mimi. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali, Wizara ya Fedha, jukumu letu ni ku facilitate kuhakikisha hiyo hela inaenda kwenye sekta inayohusika.
No, my name is Einar Jensen. I'm the Danish ambassador, and we think the Health Basket Fund is a particularly good initiative between the development partners and government, because it's a good and secure way to reach all the way from the Ministry of Health out to local government. And we need to get all the money out to health facilities, dispensaries, and so on at the local level. Otherwise, we don't reach out to the people on the ground. This year, I'm particularly happy to see there has been a 15% increase. We are looking at nearly $100 million US presented by the development partners to help government on health. I'm particularly happy to see also that maternity health, newborn children, mothers' lives are looked after in this particular program. I'm also particularly happy to see that Danish investment funds, dividend from CRDB Bank, its shares owned jointly by Tanzania government and Danish government are being put into the Health Basket funds for assisting. And in the future, I actually think the Health Basket Fund could be a vehicle to be used to help host communities and refugees in Kigoma area, Kibondo area, where both refugees and host communities are struggling on the health issues.